Maisha kila mtu na machaguo yake. Kuna watu ambao wanachagua maamuzi mabaya, na vile vile kuna watu ambao wanachagua maamuzi mazuri. Nyinyi leo hii mmeamua kuchagua maamuzi mazuri, ila mpaka leo hii na muda huu mpo hai. Sio kwamba tulikuwa tunashindwa kuwatoa hai. Kama alivyolala ndugu yenu, hivyo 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 tungeweza kuwalaza na nyinyi, ila ni kwa sababu tu mmeamua kuchagua maamuzi mazuri. Labda niwaambie kitu kimoja tu. Yeyote ambaye atasubutu kuenda kinyume na amri ambayo inatolewa hapa, ni lazima atauonja mauti. Hakuna huruma katika hili. Hakuna huruma kwa mkubwa wala kwa mdogo. Mfano mzuri, nini kilichotokea? Nyinyi nyote ni mashahidi. Sasa basi, sharti ni moja tu, imradi kuokoa uzima wenu ni lazima hili mlifanye, na hakuna kupinga. Kila mtu na macho, na kila mtu na masikio, na kila mtu ana mdomo, na sauti ambayo umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sharti ni dogo sana, ila kama endapo utakaposhindwa, basi kifo kitakuhusu, kifo kitakukabili. Soma neno lililoandikwa katika kitabu. Soma! Hivi unajua sasa? Soma kwa sauti. Soma kwa sauti! Wamekubali. Wamekubali. Mganga. Wamekubali.
Labda nijazie kitu kimoja. Kaeni mkitambua kama mnajazwa upumbavu ndani ya vichwa vyenu kuambiwa kwamba sisi tumewadhulumu. Lakini kaeni mtambue haki yenu ni iko kipande wenu. Sisi sio rahisi kama tulivyoambiwa. Sisi hatuna kosa lolote katika hili. Sisi ubaya wetu ni nini? Wamekubali Mitemba.